My passion, my passion, my passion, my passion, my passion, my passion,
Ah, Husna huyo. Muda wa kula tunajua uchelewaji. Ah, najua chakula nimepika, lakini sasa si unajua Husna, mimi sijakata tamaa.
Nishakuzoea na maneno yako Zaki, hauna jipya la kuniambia.
Husna, namaanisha kwamba sijakata tamaa kwa sababu gani? Unajua unavyoniletea chakula, najua chakula chako kitamu sana, halafu vile vile, yani hapa pote hapa napaona kama ni nyumba yangu, yani kama vile nimekuoa wewe, tunaishi wote, unaniletea chakula, chakula chako najua ni kitamu. Hmm? Husna, nakupenda.
Naona umeshaanza kujisahau. Kumbuka ulikotoka. Alafu kingine, ukiwa huko bafuni, kichaa kapita na nguo zako, ukianza kumkimbiza huyo kichaa, wewe mwenyewe utaonekana ni kichaa. Kwa kula hicho chakula ushibe, uendelee kusahau shida zako.
Nani atafika kwenye shauku yake?
Ila nitakupata.
My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba.
Umeona hiyo nyasi la kali wale? Umeona? Eh? Da, wale hiyo ni hasira kali wale wamemkanda mtoto. Mtoto kuna mwambiaga yule dogo yule bwana usiibie watu. Leo ana hasira kali. Wacha mfanya dogo.
Ukapigika ile mbaya.
Wewe mwenyewe unachukuliaje mazingira kama yale mdogo wangu?
Ila kwangu mimi upande mwingine kwangu mimi naona hoji tu. Kwa sababu gani? Kashaka yeye kashazoea kunichezea chezea ile mbaya mbovu. Akija hapa ananifanyia anavyojua mwenyewe ulaliki zake, ila ndio hivyo. Yaani kwangu mimi naona saa hata good anga bless nini kudadeki zake ni twende kula mapilao kule ngopo kwangu hoji sana hiyo.
Wewe dogo bwana vipi? Wewe mtoto wa kiume kuwa na roho imani, wewe kuwa na huruma. Wewe umeona binadamu mzee kapigwa kama vile midamu kama ile pale, ngaa ndio ule kibaki ngaa mwizi. Lakini unawezekana kwenda pale ushahidi kwa wauna. Yaani ipo siweza kutokea hivi kama zile pale zile. Unaweza kutoka ukapigwa wenje hapa. Mwizi, mwizi. Watu ukamata kisi mwenyewe una, watu kung'ang'ania wakakupiga vile vile, usionee huruma. Wewe kama wale kaiba. Kwa na roho imani, dogo likaumia pale unaona nusu kufa nusu hai. Yule akifa, unapata faida gani? Binkubaki tunamfahamu na fresh, tunaenda kuzika sisi wenyewe juu yule pale. Kama hujui.
Ila imekusoma kaka.
Au sio?
Ila sometimes kuna ile hali fulani yani ya huruma inaniingia, ndio hivyo nini? Hoji kaka.
Sio hivyo. Relax na roho yako yani.
Ah, nimekupata kaka.
Naam kaka.
Kuna maelekezo nataka nikupe. Kuna mtu yule ambaye ananisumbua. Nataka wewe na Zaki muende mkaniletee, muende mkamkamate kwa namna yoyote ile, anatakiwa afike hapa. Umeelewa?
Huoni kama umenipa mtihani mgumu kakaangu? Nawezaje kwenda kumkamata mtu ambaye simfahamu?
Mimi sidhani kama ni mtihani mgumu, na kama ingekuwa ni mtihani basi nisingekuagiza wewe mlete. Ni jambo ambalo linawezekana na naamini wewe na Zaki mtaliweza, na kama utafanikiwa kumleta, kuna fedha nitakupa.
Da. Sawa kaka, ila nilikuwa naomba unisaidie vitu vitatu ili kuweza kufanikisha jambo lako kama itawezekana. Jambo la kwanza, nahitaji nipate mawasiliano. Kama utanipatia simu itakuwa ni vema zaidi. Swala lingine la pili ni kunihakikishia usalama wangu na ulinzi kwa ujumla. Na swala lingine la tatu la mwisho, kama itawezekana nipate namba ya shemeji. Hayo ndiyo ambayo yanaweza yakanisababisha kuianza kazi yako ili tuweze kwenda kufanikiwa.
Vyote vinawezekana hivyo na nitakupatia, ila kwa sasa ungana na Zaki ili kujua nini kinaendelea. Hayo ni maelekezo, sawa?
Sawa.
Wangu uko hata sijui vipi.
Hizo taarifa nimezipata. Poleni sana.
Shapoa, lakini hata sijui mtu mwenyewe anaendeleaje, maana bado sijamuona.
Kuwa tu na imani, sawa? Utapata nguvu. Kwa hiyo unaelekea nyumbani?
Naenda nyumbani huko kujua vipi hali yake iko vipi.
Mimi naelekea tu kwa baba mara moja. Basi sawa, nikikaa sana nitakuja, sawa? Haya, poa rafiki yangu.
Dani. Dani.
Sasa brother, nimerudi tena. Nilikuwa nahitaji unisaidie kitu. Maana Zaki ni mtu ambaye amekuwa akiingia na kutoka, akiingia na kutoka. Yaani haweki wazi kwamba hili jambo analifahamu kwa asilimia zote. Utakapomuuliza huwa anarukaruka. Sasa sijajua ni kwa sababu ana hofu ya kwamba endapo ataonekana kwamba analijua hili jambo ipasavyo, utamwajibisha au la. Hivyo basi inanipa mashaka mimi kuanza kuliingia jambo ikiwa hata sijui mwanzo wake. Ndio maana nimekuja kwako, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Kwa hiyo wewe unataka nikusaidieje?
Kitu cha kwanza nilikuwa nahitaji nimtambue huyo mtu, ikiwezekana kwa sura au hata nikifahamu jina lake, najua wapi pa kuanzia. Maana siwezi kumtafuta mtu ambaye simjui. Inawezekana nikamleta fulani, kumbe wewe ulikuwa umemlenga fulani. Lakini unapotambua sura yake na unapomuona au unapopata picha yake, image yake, unakuwa unatambua kwamba kile ninachokifanya ni sahihi. Namjua huyu.
Sasa kama unamfahamu, nendeni kwenye utekelezaji.
Haya.
Baba, umerudi saa ngapi?
Bwana, nimefika muda tu. Unajua yule mzee Maulidi ana tabu sana. Kaja pale ofisini kachukua mzigo vizuri. Sasa nampigia simu aje kutoa pesa, ananiambia mimi niko bize na kuomba uje kupitia hapo uchukue hiyo pesa. Basi ikabidi mimi nitoke huku niende kwake, nimechukua pesa, nikaona nirudi tu hapa kuja kupumzika sasa.
Maana nimefika hapo kazini kwako sijakukuta, ndio maana nimerudi nyumbani. Sasa nakukuta tena uko hapa.
Sasa wewe utakuwa ulipitia njia hii. Mimi mwanzo nilivyotoka hivi kwa mzee Maulidi nikapita huku moja kwa moja, ndio maana tulipishana hapa. Haya, kuna nini kwani?
Yaani baba, namtafuta huyo mtu aliyompiga mbwa. Maana yani nina furaha. Yaani nataka nimpe zawadi.
Kweli mwanangu una furaha mpaka unamtafuta mtu alompiga mbwa uje kumpa zawadi. Haya mwanangu, zawadi gani?
Nimemwandalia bonge moja la jogoo.
Mjogoo umemnunulia mjogoo yule mtu alompiga mbwa. Aha, kweli mwanangu umefurahi. Na kweli umetoka kifungoni, mimi naamini. Na labda tu nikwambie mwanangu, mimi niko pamoja na wewe. Furaha yako ndio furaha yangu.
Zaki.
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Leo umekuja juu leo
Ah, si unajua juu kuna upepo siku zote, yaani furu kupepea tu,
kuliko pale chini.
Chini hamna upepo.
Lakini chini kuna pesa.
Hela si unajua anavyofanya vizuri, bosi ananikubali. Kwa hiyo hela zinatoka kwa muda mzuri, muda maalum.
Haya bwana. Sasa nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo?
Braza hapo ndani amenipa jukumu zito sana, lakini nahisi wewe unaweza ukawa ni msaada kwangu.
Majukumu? Jukumu gani hilo?
Unamfahamu Chisa?
Chisa? Chisa mimi simfahamu. Naona hilo jina ni geni kwangu.
Zaki, humfahamu Chisa?
Simfahamu na sijawahi kumuona.
Sawa. Kuna kijana ulikuwa naye hapo getini, ulikuwa ukizungumza naye, yule ni nani?
Kijana hivi ana mandevu mweupe mweupe hivi?
Yeah.
Kumbe unamsemea huyo? Okay, yule namfahamu, alikuja pale getini akaongea ongea, ila sikumuelewa, baadaye akaondoka.
Inakuwaje uzungumze na mtu ambaye humfahamu? Alafu mlikuwa mnaonekana maongezi yenu ni watu ambao mnafahamiana. Unamfahamu kama nani?
Yule alikuja pale akagonga, nikaanza kuongea naye, afu baadaye akaondoka. Ila nikikuelekeza mtaa wake anapoishi, mtaani kwake, nikikuelekeza pale unaweza ukauliza uliza wakakuonyesha anapoishi.
Na unafahamu nini kuhusu yeye na shemeji yetu?
Chisa Amina. Ila yule kijana niliona anakuja pale anaongea ongea, afu mimi sikuelewa baadaye.
Okay, basi sawa. Haina shida, nitalifanyia kazi hilo.
Poa bro. Basi mimi ngoja nikuache.
Poa, kazi njema bwana.
Ya fresh.
Haya, poa.
Baba aliniambia ametoka, lakini sidhani, lakini nahisi ametoka.
Sasa Ivoni, mimi mwenzako na shida, naomba unisaidie. Kuna mtu anamjua aliyemkatili Dani, sawa? Sasa huyo mtu ambaye anamjua hataki kuniambia. Huoni kama ni shida hiyo? Na mimi kila nikijaribu kumbembeleza aniambie ni nani yule kaka, anakataa kata kata. Kaniambia ukitaka nikwambie hili jambo njoo na mtu fulani. Sasa naomba unisaidie ndugu yangu.
Sasa Neema, mimi hapo nakusaidiaje?
Cha kunisaidia ni kitu tu kirahisi, ni mimi kutoka na wewe hapa mpaka pale. Tunakaa, anakuja yule mtu akikuona tu basi mimi naamini ataniambia.
Yaani mpaka hapo unaniwekea kwenye mafumbo mafumbo. Sijakuelewa huyo mtu ni nani?
Bwana ni yule kaka ambaye nakupenda, Chisa, mpangaji wetu. Si unajua nakupenda, kwa hiyo akikuona tu hapo ndugu yangu, ugumu umeisha. Atasema tu bwana ni fulani, mimi tena tajua nini cha kufanya.
Hivi unamwamini huyo Chisa?
Namwamini sana kwa sababu mimi kwangu sijaonaga longolongo yake yoyote, sawa? Mimi ninachokiomba tutoke hapa twende yote mpaka pale eneo la tukio. Anamjua aliyemuumiza Dani na mimi nataka kumjua huyo mtu ili nidili naye.
Basi sawa. Kwanza tunakutania wapi?
Pale juu pale maeneo ya ile roji ya pale juu.
Roji tena?
So ndani nje.
Basi sawa, wewe tangulia, mimi nakuja.
Mgonjwa wako mama hajafa, yuko hai, ila amepata shida kidogo. Fuvu lake la kichwani limepata hitilafu kidogo, pamoja na mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kulia una tatizo, umevunjika mfupa. Ila usihofu mama, kwa sasa tunapambana na imani atakaa sawa tu, ila kwa sasa pia yuko kwenye koma.
Koma ndo kitu gani?
Koma ni ile hali ya mtu kutojielewa.
Ina Binadamu wabaya sana, binadamu wabaya dokta. Kwa nini wamemfanya hivi mtoto wangu jamani? Na naomba ujitahidi dokta, mtoto wangu apone. Dokta, niko chini ya miguu yako dokta. Mwanangu jamani, mwanangu jamani. Dani,
Pole, atakaa sawa.
dokta, mwanangu atapona kweli?
Atakaa sawa kidogo. Mama pole sana. Pia ningeomba utupishe mgonjwa apumzike.
Dokta, jitahidi basi mwanangu apone dokta.
Sawa, usijali, ndo ninapambana hivyo, atakaa sawa. Pole.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion. Shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion.